Gani? Huyu ni nani anaenda kushikwa?
Hebu ingia nazo, ingia nazo tu.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tuko hapa hivi maeneo ya Central Police Station na mahali ambapo Albert Ojwang aliweza kufikishwa hapa hivi na baadaye kuweza kupoteza maisha yake. Tumeweza kuona Inspector General wa polisi amekuwa hapa na ameweza kuzungumzia kisa kilichofanyika hapa hivi, na bado ameshikilia msimamo ule wa serikali kuwa Albert aliweza kujigongesha kwenye kuta za seli hapa hivi na kuweza kujiumiza, ndiposa baadaye aliweza kufariki kutokana na yale majeraha ambayo yalitokana na yeye kujigongeza. Na muda mfupi tu umeona clip ambayo nimekuwekea hapa hivi, au wamekuwa watu wa IPOA ambao wamekuwa hapa hivi kwenye Central Police Station kuweza kuchukua ushahidi ambao wameupata hapa hivi kwenye seli, na wanaenda kufanya uchunguzi zaidi ili kuweza kubaini ni kifo chake kiliweza kuwa kwa namna gani ama ilikuwa vipi. Sasa nadhani watakuwa wanafanya forensic analysis ili kuweza kutoa taarifa zaidi kutokana na kifo chake. Taarifa hii imeweza kugonga vichwa vya habari na imeweza kusikitisha Wakenya wengi wakiwemo viongozi tofauti tofauti, na tumeweza kuona kuwa viongozi mbalimbali katika serikali na katika opposition wakilaani ama kashifu kisa hiki ambacho kilitokea hapa Central Police Station. Na nikijaribu tu kutaja maybe baadhi yao, tuliona kuwa Rigathi Gachagua na pia Kalonzo Musyoka ni baadhi tu ya viongozi ambao wa upinzani ambao wamekashifu tendo hili ambalo lilitokea hapa hivi, na hii ni jambo ambalo linasikitisha kuwa mwananchi anaweza kushikwa na polisi na aweze kuletwa hapa hivi, na badala ya polisi kumpatia ile protection ambayo anastahili, ndio unapata polisi mshukiwa huyo anaangamia mikononi mwa polisi. Ni jambo ambalo limeghadhabisha Wakenya wengi sana, na imefikia hatua hadi Inspector General wa polisi ameweza kuwasimamisha kazi kwa muda OCS ambaye anasimamia kituo hiki na maafisa ambao walikuwa kwenye zamu wakati huo. So ni taarifa ambayo tutakuwa tunaifuatilia sasa hivi, na pia vile vile kuna taarifa ambayo inasawia sawia na hiyo, tumeona kuwa pia dereva wake Cleophas Malala pia amejipata katika hali mbaya katika mikono ya polisi, na hii ni kutokana na ile page yake Cleophas Malala ambapo aliweza kupost na kusema kuwa dereva wake aliweza kushikwa na maafisa wa askari hapo jana, na vile vile tumeona picha kuwa dereva huyo ameweza kujeruhiwa vibaya sana na askari wale. So tunashindwa ni jambo lipi ambalo linaendelea hapa nchini. Polisi ndio wanafaa ku protect wananchi, lakini tunapata kuwa polisi hawa ndio wanaongoza kuweza kuwaumiza, kuwakandamiza na kuwanyanyasa wananchi. Na nadhani kuwa labda serikali itakuwa inatoa taarifa zaidi ili kuweza kuona ni visa kama hivi visiweze kujirudia, sababu kama masuala haya yatazidi kuendelea hivi, basi nadhani vijana wengi sana, haswa vijana wa Gen Z wanatishia kurudi kwenye maandamano kuweza kupigania haki zao, especially kwa extrajudicial killings ambazo zinaendelea hapa nchini. So tutakuwa tunafuatilia taarifa hii ya Albert Ojwang. Sasa hivi bado hatujajua kama postmortem yake itafanyika leo ama kesho. Tutakuwa tunaelekea upande wa City ambapo mwili wake uko pale kuweza kupata taarifa zaidi, tujue ni jambo lipi linaendelea kule, na tutakuwa tunakujuza tu mpenzi mtazamaji wangu. Kwa sasa nikiwa hapa Central, na tunajaribu tu kupata taarifa kidogo tuone kama kuna any new developments, lakini kando na yale ambayo Inspector General wa polisi amesema na ameshikilia msimamo wake kuwa kijana huyo aliweza kujitoa uhai mwenyewe ama aliweza kujigongesha kwenye nyuta za seli hizi, na masuala mengi yameweza kuibuka pale mtandaoni. Wananchi wanauliza maswali ambayo hawapati majibu. Ilikuwa vipi huyu Albert akaweza kutolewa kule Migori hadi kufikishwa hapa hivi na hakuweza kuwa booked kwenye OB? Ni masuala mengi sana ambayo watu wanajiuliza. Labda tu mpenzi mtazamaji wangu, labda una maoni yapi? Unakubaliana na Inspector General wa polisi kwa haya madai ambayo ameweza kutoa kuwa anashikilia msimamo wake wa polisi kuwa Albert aliweza kujigongesha mwenyewe, lakini wananchi wamekataa matamshi hayo na watu wengi wanaona kuwa ni cover up. Labda wewe una maoni yapi? Unaweza niandikia kwenye comment section, tutakuwa tunafuatilia na kukujuza taarifa mingi zaidi. Na vile vile pia kama hujaweza kusubscribe kwenye hii channel yetu, make sure umesubscribe ndiposa utakapopata habari ama kurusha habari zetu moja kwa moja utaweza kuzipata. Shukrani. Oh, nilifikiria nimetoka, sorry.
Shika hii nini tumeona DPP hata tunaweza kataza kuingia.
Tena hivi ya mama. Tena chukue hiyo.
So tukae tu nje. Najua siku tuko mbali.